Tumekuja tayari. Najua mimi nimewakosea sana. Nimekuja na mke wangu. Nahitaji kusikiliza maelekezo yenu.
Wewe ni mwanadamu mjinga sana, na hata hukustahili leo kufika mbele yetu.
Yawezekana likawa ni kosa moja lisiloweza kusameheka, lakini siko tayari kumpoteza mke wangu pamoja na mtoto wangu.
Upo na sisi kwa zaidi ya miaka mingapi?
Niko na nyie zaidi ya miaka 20.
Na tulikupa masharti. Ni mwiko kulala na mwanamke kupata mtoto. Umevunja maagano. Kosa ulilofanya linalipwa na kafara ya kifo.
Niko tayari kwa kafara, lakini muondoeni mke wangu, nichukueni mimi, mwacheni yeye na mwanangu.
Hapana, mimi siko tayari kukupoteza wewe. Siko tayari kumpoteza mwanangu wala mimi mwenyewe. Tumekuja hapa ili kupata utatuzi wa tatizo letu, ili tukaishi kwa amani. Halafu yeye hana makosa, mwenye makosa ni mimi. Lakini sisi tunapendana, tunaombeni mturuhusu tuishi pamoja.
Tunafurahi kuisikia sauti yako ikitetea uhai wake, lakini mlishachelewa.
Nina ombi lingine. Ikiwa yeye ni mke wangu na mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yake yeye pamoja na kiumbe changu, nilihitaji kufunga naye ndoa, lakini nikifunga naye ndoa na baadaye maisha yangu mnayachukua, itakuwa mwisho wa ndoa yangu. Ninaomba mnichukue kwanza, alafu yeye afunge ndoa na maiti yangu mimi.
Unasemaje? Hapana, hapana, siko tayari na hilo jambo.
Endapo atafanya usaliti wa aina yoyote, kuishi na mwanaume yoyote, kuzaa na mwanaume yoyote, naacha laana, watateseka wote maisha yao na mwisho watakufa.
Yaani mimi nifunge ndoa na maiti? Hapana, siko tayari. Siwezi, siko tayari. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Kumbuka tumekuja huku kwa ajili ya kutatua hili tatizo ili tukaishi kwa amani. Alafu leo unaniambia mimi nifunge ndoa na maiti? Siwezi kukubaliana na hilo jambo. Hapana, mimi sio mwanamke wa hivyo. Siwezi, siwezi.
Baada ya kuchukua uhai wako, maiti yako itafunga ndoa na huyu mwanamke kwa kusimamiwa na sisi. Laana yako tumeipokea. Akivunja maagano atakufa.
Nimekubaliana na masharti yenu. Niko tayari. Niko tayari kufunga ndoa na maiti kwa sababu nampenda mume wangu.
Nichukue, nichukue, nichukue!
Hapana, hapana. Mume wangu. Mume wangu. Hapana, siwezi kukubali. Mume wangu. Hapana, hapana. Usinifanyie hivyo.
Simama, izunguke hiyo maiti mara tatu, ukiweka ishara ya kuridhia ndoa hii.
Tunaunganisha ndoa hii na roho za kuzimu, roho za mababu zilizokufa kwa kafara. Ndoa hii ni kati ya mfu na mwanadamu aliye hai. Tunaibariki kwa jina la mizimu na wafu, kuitwa ndoa ya maiti.
Mume wangu. Baada ya hapo, naomba kujua mimi na mwanangu tutakuwa salama?
Kafara hii ni ya kosa moja la yeye kukuoa wewe, lakini kosa la kukupa mimba lina adhabu yake. Ni kafara pia, ambayo ni damu ya hicho kiumbe chako.
Hapana, hapana! Nyinyi wenyewe mmetuomba kafara na mume wangu amekubali kujitolea kwa ajili ya sisi, alafu sasa hivi mnatugeuka. Siko tayari, na kuanzia sasa naondoka hapa. Sitaki tena mahusiano na nyie, na hata hii ndoa niliyoifunga hapa mimi siitambui. Mimi sio mke wa maiti. Kwanza mimi siwajui wala siwatambui. Sitaki mahusiano na nyie. Mimi na nyie tunamalizana hapa hapa. Sitaki tena kusikia, na nataka niwe salama katika maisha yangu.
Ondoka na ukaishi ukizingatia maagano yako wewe na sisi.
Dada vipi? Habari yako? Dada sikia, samahani lakini samahani, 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 samahani sana. Kwa hali yako na huku unakotoka si salama. Mara nyingi huko wanakaaga watu wanaochoma mkata miti kwa ajili ya mikaa, tena wahalifu wakubwa huko. Sasa na hali yako hiyo afu na machozi.
Wewe vinakuhusu nini?
Na mimi nilikuwa nakuuliza tu kwa sababu pengine labda kuna shida.
Umetumwa?
Hapana. Nilikuwa nakuuliza tu, samahani lakini. Lakini kila kitu kiko sawa.
Achana na mimi basi. Vipi?
Dada. Dada, naweza nikakusaidia? Dada. Dada. Naweza nikakusaidia? Unaelekea wapi? Ona nisikilize basi. Aya, ngoja basi nifanye niite msaada basi eti. Anaelekea wapi huyu dada? Njoo ukae kwa hapa. Oya. Nisikilize. Uko center hapo. Chukua basi, chukua gari hapo uje na hata bajaji.
Maeneo ya shule huku, njoo na ile barabara ya shule kama unaenda kwenye ile poli wanaokata mkaa huko wahalifu huko wajanja wajanja. Kwanza kuna nini wewe? Chukua gari njoo nayo kwanza. Chukua hata bajaji. Wewe ukifika hapo shuleni kwenye hilo bonde hapo. Apaki hapo barabara huku gari hazifiki, apaki hapo niambie. Haya. Ona. Sikia, tujikokote basi, tujikokote kidogo. Twende, gari inakuja. Nisikilize basi. Twende. Twende
Siwezi kwenda popote.
Hauwezi kwenda popote kivipi dada, nisikilize. Hapa gari haiwezi kufika mpaka huku, mpaka shule kule. Sasa sikia. Ulikuwa na nani? Upo na nani? Aya, njoo. Aya, njoo ugeme hapo. Subiri gari. Upo na nani? Taratibu, taratibu sasa. Twende. Taratibu haya.
Natoka jamani.
Ngoja, usifanye chochote, subiri kwanza mpaka gari ije. Upo na nani? Lala. Lala. Sasa mimi nafanyaje? Jistiri basi kwanza, jistiri hapo. Usifanye chochote kwanza mpaka gari ije. Mimi sielewi nafanya nini sasa. Subiri. Wewe uko wapi? Umeshapata? Njoo mpaka maeneo ya shule hapo, kwenye ile korongo hapo. Afu uje sasa, mnaacha gari hapo, au na bajaji. Afu mnakuja hapa. Njoo kwenye hii barabara ambayo inaingia kwenye poli huko anakokata mkaa. Njooni wote tuje tunani hapa tumbebe. Dada. Sasa mimi nafanyaje? Dada. Sasa kajifungua. Basi sikia hata mtoto akilia. Alikuwa na nani? Dada. Chiwe. Wanajifungua watoto wanajifungua chiwe. Huyu dada wa wapi huyu? Au jini? Msaidie. Peleka hospitali. Karibu. Kupokea na kupokea ndio tumefika hapo. Sasa kabla hatujaingia ndani, unajua tumekuja njia nzima tumeongea kitu kimoja alafu majibu yako yanakuwa unaingia unatoka. Unaingia unatoka. Mimi kuna kitu kimoja bado sijakielewa na kinanichanganya sana. Nafikiri ukinijibu moyo wangu utakuwa mweupe na utakuwa open kabisa, hata kama utaingia ndani kwangu utakaa na nini na nini. Kitu kinachonichanganya mimi ni kwa nini wakati wewe umekaa hospitali pale miezi miwili yote hakuna hata ndugu yako mmoja aliyewahi kuja pale. Lakini pia mimi nilitegemea baada ya wewe kuruhusiwa pale hospitali kwa kipindi cha miezi yote miwili hii utaniambia nikurudishe nyumbani kwenu kwenye familia yako.
Lakini umegoma ukahitaji kuja hapa nyumbani kwangu. Sasa mi bado sijakuelewa.
Sawa, lakini kwa kifupi tu ni kwamba mimi nilifiwa na mume, aliniacha na ule ujauzito ulionikuta nao kule, lakini familia niliyokuwa nimeolewa mimi wana mambo ya kishirikina shirikina, yaani mauzauza ilikuwa ni mengi, ndio maana hata nilivyojifungua kile kitu kilichotokea, yani sikuona ajabu kwa sababu nilitarajia matokeo kama yale.
Utakuwepo hapo kwa muda gani?
Naomba unistiri tu siku 2, 3, 4 hivi nijipange, alafu kwa sababu mimi na matarajio yangu nataka niende nyumbani kwetu Mtwara. Kwa hiyo siku 2 nijipange, nijitafute, alafu nitaondoka kwenda nyumbani.
Sawa, haina shida. Karibu, mimi ndo najitafuta huko. Naanza maisha.